Wanaenda pale na walishuhudia huyu mtu amezikwa pale na jiwe limewekwa, lakini wana wa Mungu walikuta lile jiwe limebirikishwa na mbali. Ikabidi waingie kwenye kaburi. Mstari wa 3, wakaingia wasione mwili wa Yesu. Ni somo lingine hilo. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi. Hao nao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliposema nanyi alipokuwa Galilaya. Haleluya. Narudia tena, hayupo hapa, amefufuka. Ina maana hata wewe yawezekana kuna wanaotafuta uhai wako nyumbani, saa hizi wajua umesinzia, kumbe kwenye kitanda haupo tena, uko madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo Kiseke. Kuna wanaotafuta uhai wako, kuna wanaotafuta uzima wako, kuna wanaojua siku ya leo wataingia kitandani wavuruge ndoa yako, kuna wanaojua leo watavamia mji wako. Lakini watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba watakuta malaika ndio watawapa ujumbe, huyo mtu hayupo tena hapa, yuko kanisa la Mtume Paulo kwenye mkesha. Maana yake ni nini? Neno alilotuachia mwana wa Daudi, kesheni mkiomba. Watu wa Mungu, miili inatulemea. Nimesema miili inatulemea. Angalia kitabu cha Warumi 8. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 inasema kwamba mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Sifa na utukufu wa Mungu aliye hai. Sasa wewe uliyekuja kwenye mkesha, somo linasema mstari wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, kanisa la Mtume Paulo, bali wafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wana wa Mungu, hili ni kasha la risasi. Roho ndio risasi hiyo ndani mule inaenda kufanya kazi mbele. Tunapaswa kuelewa kwamba mwili utamani kushindana na roho. Unapoona umeweza kuweza mwili kucontrol, ukajitahidi ukaona mwili unaweza kutii roho, ujue wewe umeshinda ndani ya Yesu. Nilikupa mfano kwamba mwanadamu anatii mwanadamu, mwanadamu hapendi kumtii Mungu. Kiburi cha Adamu na Eva cha kudanganywa na nyoka ndio kinachotudanganya mpaka leo. Eva na Adamu hawakumtii, tuseme Eva hakumtii Mungu, Adamu hakumtii Mungu, akamtii Eva. Angalia maajabu haya. Sasa hizo laana ndizo tulizo nazo mpaka leo, Kuendekeza mwili na kusikiliza mwili kuliko kusikiliza roho. Bwana wetu Yesu Kristo kama angekubali kusikiliza mwili, mapigo anayopigwa, misumari, miba, viboko, matusi aliyokuwa anatukanwa kipindi anaelekea Kalvari njiani, wewe ni mwana wa Mungu, ulikuwa wengine na wewe jiokoe, shuka basi msalabani kama ni mwana wa Mungu. Akujibu mtu kwa sababu yeye anajua ni mali ya nani. Yeye ana mkataba gani na Mungu, ambaye na wewe unapaswa ujielewe una mkataba gani na Mungu. Upaswi kugeuka kutukana wanao, wewe mbona unaenda kwenye mkesha, wewe ni mjinga, watu wanalala wote bila, wewe mpumbavu, mbona umetoka Kishini unaenda kusali Kiseke? Usimjibu mtu, unajijua wewe ni mali ya nani na unaabudu Mungu wa namna gani. Unaponyamaza kwa kurushiwa maneno mate, Yesu anaamka yeye kupigania. Alijinyenyekesha, akanyamaza, akamwachia Baba aliyempa mkataba, aliyesaini naye mkataba wa kuja duniani, na aliyekuwa anajua mwanangu nimemtuma duniani afanye nini ni Baba, sio mwana, sio Wayahudi au waandishi au Mafarisayo. Ni mwana na Baba wanajua mkataba ulioleta duniani, ili yeye aweze kunyanyasika, kudhalilika kwake, wewe upate kuheshimika. Umaskini wake, mateso yake, fedheha yake, wewe ndipo unajidai leo na mimi tunajidai. Kwa hiyo haikuwa rahisi mwana wa Daudi kusimama kuanza kushambuliana na watu wanaomtupia mawe, kwa sababu alikuwa anajijua mimi ni mali ya nani na natembea na nani na niko na nani. Ukiona mtu yoyote yule anasema ni mchungaji, bishop, mtume, nabii, si askofu, si ameokoka, si amezaliwa penda na Kristo, anaposhambuliwa na watu wa dini, anapoguswa na watu wa dini, anageuka kuanza kutukana, si kujikosoa. Wewe mtume unaona na Devota. Hapana, mimi sasa na Devota. Ujue Yesu Mkristo. Huyo ni mtu wa dini na yeye. Ajui yeye ni mwanani, ajui anatembea na nani. Ukiona mchezaji uwanjani anayeona refa na refa anawabinya, anaacha kucheza yeye, anaanza kupigana na refa, ujue huyo akili zake hazimtoshi. Badilisha information, songa mbele kwenye goli. Maana yake nini? Matusi ya Bwana Yesu, dharau ambayo wewe unaifaidi wewe, mimi na wewe, inasuluhisha ndoa zetu. Unaona hapa ndoa zinarekebishwa. Unaona dada yangu kutoka Dar es Salaam anasema mimi kesi yetu iko mahakamani, tunataka talaka. Nimeshaandaa talaka, yaani talaka ni muda wote, lakini unaona amekaa na bibi, wamekaa pembeni tu baada ya Yesu kuingilia kati. Sasa utukufu wa Bwana. Wewe ndio ni mkaa. Lakini si mama ni mlokole zote makanisa, mzee wa Roma, lakini hakuna wa kusuluhisha ndoa kama hiyo. Ni yule tu aliyetupia sisi, aliyeteswa na sisi. Ina maana hawa hawajakuja kanisa hili, ndoa yao iponee hapa. Ina maana mkesha wa leo na kufufuka kwake Yesu amekufa kwenye ndoa yao. Kwa hiyo mshauri wa ajabu yeye mwenyewe ndiye ameenda kufuta hiyo talaka zao, ndiye amefuta nini? Amani inaenda kutawala. Sasa amani itawalaje? Ni pale tutakapotawaliwa tena na neno la Mungu na jina la Yesu. Tusichukulie kuteswa kwa Yesu, tusichukulie kufa kwake, mateso yake, maumivu ya kwake, kwamba yeye ni mpumbavu mjinga kabisa na baba yake, anakubali kuteswa, alafu tunabaki Yesu tunamhubiri kwenye historia. Alikuwepo Yesu, aliagiza mitume, Yesu aliagiza, Yesu alisema. Tunakuwa ni wapumbavu, hatuna akili, tunazuiliwa na waganga wanaoabudu miungu yao na majini yao. Wakristo wanapaswa wajiengue, wawepo Wakristo, wawepo na watu wa dini wajulikane. Mafarisayo na waandishi wa sheria waliompiga Kristo, wanaompinga, waliompiga Paulo, waliompiga Petro, waliowafunga wajulikane. Na wale Wakristo wa kweli wajulikane, kwa sababu muda umebakia kidogo, muda umeisha. Kondoo wa zizi la Yesu wajulikane, kondoo wa Mafarisayo na sheria wajulikane.
Msidanganyike kwamba mbona hajabadilika kama nyekundu juu. Haitabadilika. Watu watakuwa wakioa na kuolewa. Biashara inaendelea. Kumbuka siku ya gharika ya Nuhu. Kumbuka Sodoma na Gomora. Saini zote ukiona gari inatembea, umefuata nyuma, wote mna magari. Ukiona gari inaanza kuonyesha indicator, inakuonyesha kwamba mimi napaki hapa. Lakini wewe ni mbishi na una kavitisi. Jamaa ana malori ya breweries yale tani 18, anakuonyesha indicator, alafu unaenda kupita upande ule atakusanya. Indicator ya kwamba mwana wa Mungu amekaribia, zote dalili zipo na ziko mezani, lakini bado wanadamu ubishi wa Adamu na Eva uko pale pale. Watu watakuwa wapenda fedha, watu wenye binafsi, watu wenye kujivuna. Biblia imeandika wazi kwa biashara, kumgusa nabii viatu, kumgusa sui, kuna na askofu, kuna na askofu wana mchange hivi. Yaani ni hela, ni hela, ni hela ambayo imehubiriwa na ufahamu unao, lakini unang'ang'ania kutofahamu. Lakini nakuapia kwa jina la Yesu, nitakufundisha na nitakuweka mkono na nitakutoa kwenye ujinga wa shetani na utaelewa. Hakuna biashara ya jina la Yesu, na hakuna Yesu aliyemwombea akamwomba hela, na hakuna Yesu aliyemwombea au akamuuzia mafuta au udongo. Jina la Yesu linajitosheleza. Jina la Yesu ndio jina la kwanza na la mwisho, halina mwanzo. Hakuna Yesu aliyemwambia njoo nikuombee, wewe ni mzaliwa wa kwanza, kipinda mimba, tushughulike na jina. Wewe umezaliwa sio wakati. Marango, marango. This is the business. What is marango? Marango ni jina la Yesu ndio lenye ufunguo. Na mimi nakwambia leo nimekujenga juu ya mwamba, nami nimekuwa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalofunga hapa nitafungua na juu, ambalo ndio jina la Yesu. Wanasema Yesu alikuwa akihubiri. Yesu alikuwa akihubiri, kusanyiko linamfuata. Makutano yanamfuata. Sasa alikuja kuja kumfungua mama, anamwambia wewe mama unavuja damu sehemu za damu, wewe ni mzaliwa wangapi? Angemaliza wangapi? Au TB Joshua Nigeria alikuwa anahubiri uwanja wa mpira mzima, akifika labda nchi za nani Uingereza, akifika labda wapi Paraguay wapi, alikuwa anauliza mmoja, wewe mzaliwa wangapi? Au nyinyi mnaokuja humu? Wewe mama, simama dokta, wewe uliza kwa msomo. Ulipokuja hapa juzi uliulizwa jina unalikumbuka mwenyewe. Kuna aliyekugusa? Mbona mtu wangu unakimbia tena? Jamani, kuna aliyemuuliza jina? Uliulizwa jina mama?
Hamna.
Isa kwa nini unatoka unakimbia? Na wewe unasema ni mwana maombi tena taifa. Lakini kutoka huko unakimbia wewe mwenyewe hujaguswa. Ina maana kwamba mama yangu lile jina alichangamana na jina lingine. Simba wa Daniel achanganyikana na simba wa Dario. Moto wa Abednego na Shadraka na Meshaki walikuwa nao ni moto unaofunika moto wa Nebukadneza hadi sura 3. Kwa hiyo unapohubiri jina la Yesu, haina haja kuuza malango, sio jina la kwanza, sio chumvi, unajua wewe unadanganyana. This is a business ambaye kila mtu aliyejenga kwenye dhahabu atavuna dhahabu zake, aliyejenga kwenye maji atavuna maji yake, aliyejenga kwenye mwamba atavuna mwamba wake. Nami nasema mtajengwa katika Kristo na mtaishi katika Kristo na mtatembea katika Kristo. Kafufuka leo. Ile jiwe iliyokuwa limekandamiza ufahamu wako na likiringisha kwa jina la Yesu. Ni heri ukose hela, ni heri ukose kazi, ni heri ukose mke, ni heri ukose mwanaume, ni heri ukose chochote kile, lakini uwe na ufahamu na maarifa. Zinazidi ghorofa yako wewe, zinazidi ghorofa yako, zinazidi biashara yako, ufahamu na maarifa. Ukipata mikosi ya kuwa mke asiye na maarifa na ufahamu za kulia. Narudia tena, ukipata mkosi wa kuwa mwanamke asiye na maarifa au fahamu, au ukaolewa na mwanaume asiye na maarifa au fahamu, kwa Kiingereza za kulia. Na mjui Kiingereza utajijua shauri yenu. Halo? Za jitahidi sana. Usianze kukimbilia kuolewa, usianze kukimbia kutafuta kanisa, nisali kanisa gani au nini. Kwanza ukae ujitafakari, unatafuta Mungu wa namna gani? Unatafuta Mungu yupi? Natafuta kanisa lenye Mungu gani?
La sivyo utakwenda kutumbukia kwa ndege John. Natafuta nabii. Eti nabii amekwambia, kaka nakuona kweli wewe ni msoma, naona umevaa chupi nyekundu, kufunguliwa au kugusa viatu, sijui kuguse viatu, mnadanganyana. Na nini? Kwa sababu mmeshaona kwamba Yesu ni hela. Ukienda kwa mtu anayekuhubiri Yesu bure, akwambia toa wewe kufuatana na moyo wako na imani yako na usimwibie Mungu kutoka, yani akutengeneze ufanye kwenye roho, unamuona ni mjinga, lakini si mjinga. Anaogopa yeye asije akakuhubiri wewe ukapita na yeye siku hiyo akabaki nyuma. Sio mjinga, anataka twende wote kwenye mlango. Twende wote kwenye mlango. Twende wote kwenye mlango. Si ajabu mchungaji wako au nabii wako au bishop wako ukashangaa siku ile mama Kiamba, Zirozi Chamulio anakuwa naimba nikupe nini Mungu wangu, anaenda mbinguni. Mchungaji anaelekea kwenye zizi za ng'ombe. Pamoja alikuwa na makanisa Tanzania nzima na Ulaya na wapi, ana magorofa na nini na nini, hakuna atakayeingia mbinguni kwa sababu alikuwa na gari nyingi au alikuwa na pesa nyingi au alikuwa mchungaji anavaa vizuri au vibaya. The issue ulikuwa unaabudu Mungu namna gani na unamtumikia Mungu kiasi gani. Hakuna atakayekusimamisha kwamba mnadanganyana. Unajua mimi imani yangu, dini yangu ni kanisa la Mtume Paulo. Unajua imani ni unajua mimi dini yangu ya imani ya Roman, dini yangu ya kanisa la Mtume Paulo. You are wrong. Hakuna atakayesimama kuambia kwamba wewe unataka kuingia uliwa watu lakini sawa kwa sali wapi Roman haya ingia. Wewe unajua mimi wakati nimekufa nilisali kanisa la Mtume Paulo nilikuwa sawa nilikuwa lakini mlevi na mzinzi ingia. Wewe hapana, mimi bwana nilikuwa sali lakini siku nakufa ila watu waka michango na sali kwetu kule nilipokufa kanokea misa 40 haya ingia. No mwambie mwenzako no yebeia. Mguse bwana. Mnahubiriana uongo. Mnahubiriana uongo. Ndio maana mwana wa Mungu alikubali afe. Kasome Biblia. Hiyo Yohana 20 na ngapi? 24 nenda nayo mpaka mwisho. Wala kwamba hata alipofufuka wanafunzi wake waliona shaka. Wanafunzi waligoma. Walikuwa wakuja mlio wabisho namuna iwe. Waya iwe na wala ibukie. Pamoja ni wanafunzi wake bado wanagoma. Walikuja kuprove na kuhakikisha baada ya kuona mtu ameonekana tena mara ya pili. Petro anamwambia mimi sitakubali. Thomas anasema mpaka mimi nimuone mkono na miguu. Na ndio hawa hao ndio kwa wanafunzi wake wanaimba naye wanatembea naye. Kushangilia kufanyaje si sababu kwamba anakubali. Nabii sema nabii, kuna mtu anauma kichwa pale yo yo. Kuna mwingine anashangilia tu basi, lakini najua kwamba hapo tunacheza dili tu. Mitume walishangilia Kristo. Walimsifu kwamba baada ya siku tatu tutafufuka kama alivyofufuka leo kwenye madhabahu hii. Lakini ukisoma somo vizuri wanakuambia haleluya. Hebu tuendelee kusoma hapo kidogo 24. Tuanze mstari wa 9. 24:9 Luka. Wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mama ya Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari za mambo hayo. Kwanza mpaka hapo mimi nafikiri mitume walikaa kaburini kukaa na bibi yao bosi wao. Mitume baada ya jamaa kuona ameshazikwa waliondoka. Maneno hayo yalionekana kuwa ni upuuzi. Haleluya. Halo.
Amina.
Mstari wa 10 na ngapi?
12.
Unasemaje? Tusome wote. Maneno hayo, maneno yao
Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama na kuingia ndani.
Makofi kwa Petro kwanza. Haleluya. Haleluya. Maneno yao yalionekana upuuzi. Sasa wewe unavimba kifua, sijui Mkuria, sijui Eti umemhubiri mtu kwamba Yesu anaweza hiki, mtu hata amejibu vibaya, amesema hiyo ni uongo. Kwa nini uwe na hasira? Kama hao mitume wenyewe waliokuwa wanamshangilia wanakubali kwamba atafufuka. Anawaambia jamani, mimi baada ya siku tatu, anasema tunakubali wewe mzee, tunakuwa mimi huwa nakuamini bwana, wanakunaye. Petro anamwambia kabisa, Bwana, mimi niko tayari kufa na wewe bwana, sibabaishi, mimi tutakufa wote. Jamaa anamwambia kabla ya jogoo hajaruka mara tatu utanikana. Anasema Bwana, wewe unijui mimi mkulia bwana, nakwambia nina roho ngumu. Lakini kitendo cha kumkamata Yesu, Petro alibana chini kama mwaya, anateleza kama mjinga. Bwana wewe uko naye sema mimi hujaona. Wewe mbona tuongea kama yeye? Anasema ya kuongea tu basi ni ulimi tu. Bwana, katokea jamaa kingine unajua tu watumishi. Kamwambia hata tembeaji ni ya kwako. Jamaa anasema wewe kutembea miguu ni kawaida bwana. Mpaka yale maandishi yatimie. Mara tatu jogoo alipowika. Angalia jogoo. Jogoo alimzidi Petro. Maana jogoo alisikia anaambiwa kwamba yeye atawika mara tatu akatii. Petro mwanahabari sana na akili alichenga. Jogoo akasema mara tatu. Petro amekataa mara kwanza, jogoo tu kimya. Nani mwenye akili hapo? Petro akataa mara pili, jogoo amekaa kimya. Petro akataa mara tatu, jogoo kokoliloko. Sasa mwenye akili nani? Si jogoo. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza kwanza mstari wa 20 kwenda mpaka chini, inasema Biblia inasema hivi, Mungu wakati mwingine hutumia vitu vya kipuuzi kujidhihirisha. Kwa hiyo jogoo alijidhihirisha kwamba Petro, nitakuwa shahidi siku ukifufuka umemkana. Hiyo ndio kesi ya Joshua mwana wa Nuni alivyotumia jiwe kwamba mimi naweka jiwe liwe shahidi kwamba mkimkana Mungu aliyewatoa Misri, jiwe litakuwa shahidi. Sasa jogoo alikuwa shahidi wa Yesu kwamba Petro umemkana huyu mtu. Na Biblia hivyo sasa, Petro wakati anamkana Yesu alikuwa bado hajafanya nini? Hajakumbuka kwamba atamkana wala umemkana. Mwangalie Mungu anapocheza na akili ya mwanadamu. Mpaka jogoo alipogonga kengele ya saa 4 ya kuja uje shuleni primary. Pam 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 pam, ufahamu karudi. Oh. Ndio mwanadamu kiburi chako kinatuponza. Umeona namuonyesha mama hapo kwamba ulipiga wahudumu wetu hapa anakataa. Ulikimbia hapa kule chini juu wakufukuza, asema mimi sio nikimbia ni mzee. Anaangalia kwenye picha na mama anaanza kulia. Sasa aliyekuwa anakimbia ni nani? Ndivyo ilivyo watu wa Mungu. Tunapaswa kujitambua sisi tulivyo wanadamu. Sisi tunatuona tuko mikononi mwa Mungu kama udongo wa mfinyanzi. Ujanja wako wote ni sawasawa kama wewe mwenyewe unavyoloa samaki kwenye maji. Lakini kwa neema ulio nayo ya mkesha wa Pasaka, naamini haujafanya kazi bure, hujakesha bure, hujatoka nyumbani bure. Mauti ile imekusubiri kwenye kitanda haitakupata tena kwa jina la Yesu. Wachawi walikuwa wameshazingira kitanda kwamba wanaondoka na wewe leo, hawatakupata kwa jina la Yesu. Aliyekuwa ameng'ang'ania maisha yako na raha yako na furaha yako, leo hii saa 6 kamili imefufuka kwa jina la Yesu. Imefufuka kwa jina la Yesu. Unajua, narudia tena, hebu furahi kwa sababu unamwabudu Mungu unayemjua wewe mwenyewe kwamba ni Mungu wa impossible kuwa possible. Possible kuwa impossible. Hallelujah. Emmanuel. Emmanuel. Kuna habari ni furaha ya kuona hata hii Pasaka ya leo. Mimi sasa siongea kula, naona mtu amekimbia hivi. Na nyuma mmezoea kwamba kwa mkesha wako hapa kuna na chochote naona mpaka kauli ya kwamba nyumbani